Ni wakati wa chakula cha ubongo, ni wasaa kuweza kuambuambua mawili matatu, kupata hapa mambo kadhaa kuhusu tiba asilia, tiba mbadala. Na nikwambie tu leo kupitia hapa, karibu nikujuze tiba asili ya maumivu kwenye sikio na kutoa usaha. Kama unasikia maumivu kwenye masikio, kwenye sikio na masikio yako yanatoa usaha, basi niko na tiba asilia hapa ambayo ukitumia utakwenda kujisikia vizuri kabisa. Hiki ni chakula cha ubongo, nami ni ndugu yako hapa Dastan Fredi Kamala. Na moja kwa moja nikwambie tu, karibu uweze kuambuambua kupata dawa sahihi ya maumivu ya sikio pamoja na sikio kutoa usaha. Kwa ujumla, maumivu kwenye sikio ni ya kawaida sana na yanawatokea watu wengi, hasa kwa watoto. Maambukizi hasa yanasababishwa na bakteria yanaweza kupelekea masikio kutoa uchafu mwingi na usaha. Maambukizi haya hutokea kwenye eneo la kati la sikio kwa ndani ambalo liko nyuma ya ngoma ya sikio. Endapo bomba la kutiririsha uchafu litaziba, maji yatakusanyika kwenye sikio la kati na kusababisha maambukizi. Bomba hili pia huweza kuziba kutokana na mafuta, ute mzito zaidi, aleji kutokana na moshi. Bomba hili linaweza kuziba kutokana na sababu mbalimbali. Mojawapo ni kuingia kwa mafuta sikioni, maambukizi kwenye pua, ute mzito zaidi sikioni, aleji na wakati mwingine moshi kuingia sikioni. Lakini ni majira yapi unaweza kupata maumivu kwenye sikio? Naam, ni nyakati zipi ambazo unaweza kupata maumivu kwenye sikio? Maambukizi ya sikio yanatokea zaidi wakati wa majira ya baridi, ambapo watoto wanaweza kupata mafua kirahisi. Dalili za kuonesha kuna shida kwenye sikio ni pamoja na kujaa maji nyuma ya utando wa sikio ambayo husababisha maumivu na kuwashwa, hisia ya kufunga sikio na kupoteza kusikia katika sikio lililoathiriwa. Ikiwa utando wa sikio unapasuka, basi hapo utakwenda kutokwa na usaha mweusi kutoka sikioni. Sasa nikupe tiba mbadala ya maumivu kwenye sikio. Sikio latoa usaha, sikio linauma. Tiba mojawapo ni tangawizi. Naam, tangawizi. Tangawizi ina viambata tiba vyenye nguvu ambavyo hutumiwa sana kutibu na kuponya magonjwa na matatizo mbalimbali. Tangawizi ni mojawapo ya njia bora ya kutibu aina zote za maambukizi kutokana na kuwa na uwezo mkubwa wa kuzuia bakteria, lakini pia kupambana na viini na kupunguza kuvimba kwa tishu laini za ndani ya sikio. Cha kufanya uweze kutumia tangawizi kutibu sikio: kata tangawizi safi na uchuje juisi yake. Tia matone machache ya juisi hii ndani ya sikio ambalo linauma. Fanya hivyo mara tatu kwa siku. Sikio la uma latoa usaha, chukua tangawizi, isage, tengeneza juisi yake safi kabisa, ile laini, juisi safi ambayo umechuja, ipo kama maji, alafu tia mara tatu kwa siku. Asubuhi matone mawili, mchana matone mawili na usiku pia fanya hivyo. Tiba nyingine ni kitunguu swaumu. Naam, kitunguu saumu pia ni tiba ya kutibu maumivu kwenye sikio na usaha. Kitunguu saumu ni njia nyingine ya asili ambayo itaponya maambukizi kwa haraka na kwa ufanisi. Kitunguu saumu kiko na viambata vyenye nguvu ya kupunguza kuvimba kwa tishu iliyopo ndani ya sikio na pia kuondoa maumivu ndani ya sikio. Ni vipi utaweza kutumia kitunguu saumu kama tiba? Tafuta mafuta ya kitunguu saumu, lakini pia tafuta mafuta ya mzaituni na kaanga na kitunguu saumu ndani yake. Kitunguu saumu ambacho kimekatwakatwa, tia kwenye mafuta ya mzaituni, yaache mafuta yachemke, yapate vuguvugu kidogo, alafu yaipue, yaache yapoe kwa saa moja au masaa mawili. Baada ya hapo, tia matone machache ya mafuta kwenye njia ya sikio. Lakini kama utakosa mafuta ya mzaituni, tafuta kitunguu saumu chenyewe tu kile, katakata, saga, chemsha, Alafu chuja baada ya kuchemsha yale majimaji yake ya kitunguu saumu, tia kwenye sikio tone moja asubuhi, mchana moja na jioni moja. Tumia kwa siku kadhaa, maumivu ya sikio yatakwenda kuondoka. Changamoto ya usaha sikioni itakwenda kuondoka moja kwa moja. Tiba nyingine ya maumivu ya sikio, sikio kutoa usaha, ni mafuta ya haradali. Naam, mafuta ya haradali. Mafuta ya haradali ni dawa ya muda mrefu mno kwa maumivu katika mwili. Uwezo wake wa kusafisha, kupunguza uvimbe na kupambana na bakteria itaondoa maambukizi kwa mafanikio makubwa na kusaidia kuponya sikio lako kwa haraka zaidi. Pia mafuta ya haradali husaidia kukausha maji machafu yaliyokusanyika ndani ya sikio na kuleta nafuu mapema. Namna ya kutumia mafuta ya haradali: pasha mafuta ya haradali kwa mbali mno, alafu weka kwenye bakuli ama kwenye chombo. Tia matone machache ndani ya sikio lako na upumzike. Hakikisha unatia matone ya mafuta mara 2 au mara 3 kwa siku kwa muda wa siku 5. Utapona moja kwa moja. Tafuta mafuta ya haradali, alafu yapashe kwenye moto, yawe vuguvugu, yaache yapoe kidogo. Tia matone mawili ndani ya sikio. Tumia kwa siku mara 2 au mara 3 na tumia kwa siku 5 mfululizo. Changamoto ya sikio kutoa usaha, sikio kuuma itakwenda kupotea. Bila shaka umepata mawili matatu chakula cha ubongo toka hapa. Niseme asante kwa time yako, asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako Dastan Fredi Kamala. Shukran.